We have a Colour Run, yes, a color festival on the 12th of December. Yes, Pale Waterfront Karen.
The MC will be the baddest and himself, Obinna.
How to get your tickets? I got you. So go to M Tickets, manze, purchase the ticket. Come hang out with us. Kuja tucheze na Marangi kama Peter Marangi.
Let's come have fun.
Yeah.
Amir will be there, I'll be there, our Mulix will be there. Yeah, make sure you be in there like a swimwear.
Remember, we will be there. Come and enjoy with us. Yes.
KgillRadio, your audio space. All right, hello everyone, and welcome to KgillRadio. It's your girl Karigitu, and I am joined together by the one and only.
My name is Papa Vinya.
Please, you can do better than that.
So mi naitwa Papa, aka mtoto wa binti, aka mjukuu wa Christine, aka all the way from Los Angeles.
Mm-hmm. Mm.
Ushasikia Los Angeles?
Mazizi.
Hujui Los Angeles?
Huko ni wapi?
Los Angeles is a city in Kibera.
Ah, okay. All right.
Yeah.
Welcome.
Thank you very much.
So, honestly, today we have a very interesting topic, and I hope you're an open-minded person because you need to be open-minded to have a conversation with me. Are you?
So namaanisha msezi kuja hapa kama amevaa kofia.
Zi, hivyo ndio nimechukua ya uwezi.
Sawa.
Hivyo vile uko ndo nataka bushi.
Ah, sawa. Sawa. Okay.
Anyway, so leo tunataka tuongee about pro-choice and pro-life, whether you are for or against which one, pro-choice na pro-life. So pro-choice basically ni ku-advocate the legal right of a woman to choose whether or not she will have an abortion. So basically, it's a woman deciding when she finds out she's pregnant whether she wants to keep the baby ama hadayo story. And pro-life is basically saying you do not support abortion and all that. Keep the baby up to term. So wewe ukisikia hiyo story, unaonaje? Like, what do you think is your stand? And usiogope, sema tu kweli.
So the first question I'll ask you, naweza kuuliza ni ulipata hiyo ball?
Yeah.
Hiyo ndio kitu ya kwanza tutafikiria.
Uh-huh.
Under what condition do you get your pregnancy?
Under what condition?
Yeah, under what condition? Is it by choice or by luck?
So, yeah. So we have, as in kuna definitely kuna different experiences. Kuna wenye ilikuwa accidental and also very painful. This is in terms of rape.
Yeah.
Alafu kuna zenye tu mazee, maybe ulibahatisha safe days or I don't know what happened with whatever you guys used, but or the pill didn't work. Kuna hiyo yenye inakamingi tu wakati you don't expect anything. And you know these things people think ina happen to like when you're this age and not married. But even married people have wanasemanga miracle babies. I know unexpected children wenye hawakwanga wanatarajia kukam.
Yeah, sure.
So there's those two. So what would you advise?
So, kama ulipata ball via rape, you know rape is something stupid.
Yeah.
Na wanaume wote wanarepiwa wanafaa wadungwe dungwe penis zao na toothpick.
Yeah. Wadungwe mavisu.
Una understand?
Eh, eh, yeah.
Una get? Ni kitu ya ufala sana. In such case, if you get pregnant by rape, unajua huyo mtu akikam, of course hautakuwa unampenda.
Mm,
Hata tudanganye unaendanga kulamba Bible kila siku, uongo mbaya. Huyo mtu utakuwa unamwona hivi unaona wewe ni swara.
mm,
Umeget? So in that case, acha tuseme kuna hiyo option ya kwenda kucheza kaa wewe.
mm, mm, mm-hmm.
Umeget? As in it's understood.
Yeah. Yeah.
Tunaweza kusikiza kidogo pale mtaani.
Eh, uh-huh.
So hao ni special case. Lakini sasa kuna hawa wenye walienda wakachotana, wakakatiana, wakatoana nguo.
Eh, eh,
Actually siku hizi wanatoana nguo waki have sex. Yes. So wakatoana nguo, wakaenda round 1, round 2, round 3, round 4.
eh, yeah.
You understand? In that position, like kama sasa inasemanga in life you can make it or destroy it because information is all over.
Mm, yeah.
Information like iko kila mahali. So ukienda mahali umake decision ya kitu yenyewe mwenyewe unajua consequences, usitarajie tutakufuga.
Eh, mm, mm.
Unaget? But at the end of the day also try to see your life. Wewe ni uko kuja Nairobi ama wewe ni wa kuzaliwa huku? As in other words nakuuliza wewe ni mjanja ama wewe ni duanzi?
Yeah, yeah.
Umeget?
Eh,
Kama wewe ni mjanja, basi acha nikushow ukweli.
mm, mm,
Naweza kupea free advice. At 23 kuwa na mtoi, ufungie story hapo. Exactly. Najua it makes sense, but ina make sense. At 23 kuwa na mtoi, fungia story hapo. Unajua kwa nini? Imagine uko 30 na bado unanunua Pampers. Una understand? It makes sense. In other words. So kitu najaribu kuambia, kama wewe ni mjanja, keep your ball, usitoe. Una get?
mm.
Ng'ang'ana nayo, jua wewe ni wewe jua sasa form zako zimeisha, mzazi wako atakuchukia ka nonsense.
Yeah.
As in wewe una bore.
Yeah.
Una get? Dem tu mrembo na uko na mimba una bore.
Eh.
Understand?
Gosh.
Wasee watakujudge, wasee watakujudge.
Uh-huh.
Umeget? But kama ni mjanja, na kuwa mjanja unaweza afford kukeep mtoi.
Yeah.
Umeunderstand? But kama si mjanja, we ni duanzi. Sorry to use that. As in, we si mjanja, unaweza jua mashimo. Utatoa of course, lakini kwanza we ni muuaji. As in, hata kama ni demu, we ni murderer. Umeget? We ni murderer. Una mtoi but we ni murderer. So huyo unaweza toa. But just piga hesabu zako zingiane ushangae. Can I keep the baby? Can I bring the baby? Maisha sasa ni ngori. Unajua sasa mafuta ni 330.
Mazee.
Pampers nilikuwa naangalia juzi ile kubwa, kumbe inakuwa thao tatu.
See, no, imagine mtoi wako akatae maziwa, you have to buy formula. Formula ni ingine 1500 every single week.
Ah, lakini si lazima umpe formula.
Unampea nini ingine?
Si unanonga ugali unakoroga sitakuwa white.
Okay. So seriously tumejua kuna watu wanataka kuua watoi way back when.
Ah, hiyo sikuwa mtoi, ni kufanya mtoi akuwe strong.
Serious.
Kuna beshte yangu ananiambianga mtoi hawezi msumbua akili. Na sasa siku moja nilienda kwake nikaona mtoi alikuwa analia. Unajua msali dunia alikata slippers akapewa mtoi. Sasa mtoi alikuwa anakula slippers, unajua ishi. Sasa kwa tu hapo.
What? Guy, okay. Sawa.
But unacheki huyu msee ameweza ku bring up mtoi wake.
Yeah.
Umeunderstand? So if wewe ni mjanja, keep the ball. As your boyfriend, mi by the way toa ball yangu. Acha tu tung'ang'ane nayo. Acha tung'ang'ane nayo.
Okay, nimeget kenye umesema, yeah. But like my question is, unajua it's not sometimes all about the money. Saa zingine ni mental state yako. You know, people think carrying a baby. As in, yes, najua, naelewa point yako, lakini pia uangalie mental state ya huyu msee pali yuko, uangalie also where that person is. Unajua wewe unaweza sema nikipata ball yako by the way, azi kari usitoe, tutajua kenye tutafanya, tutang'ang'ana. But mimi where I am, I know my mental state, I know vile niko, I know what I want. So kuna kitu mazee saizi z and maybe staki story until like niko all the way in my 30s. Hakuna shida, mimi sioni shida ya kubuy Pampers because some of us hatutaki this thing again. So I don't need you to look at it like, okay, unajua umesema murder and all those things, but also state ya msee mentally, vile msee ana feel kama kubeba huyu mtoi, yes, wewe utakuwa for it, but what if aendelee kurushia frustrations za huyu mtoi kwa huyu mtoi for the rest of their lives na hakuna kitu alifanya?
So So hii mental state unaongelea nini?
As in basically to no, just you're not, maybe you're not okay mentally.
As in vitu hazikumake sense kwa kuwa na mtoi.
So you may go through this is depression and all those things. Hauko tu sawa, you know yourself at this moment in time huwezi handle kitu kaa hii kwa maisha yako. Na si ati ni juu, you want the easy way out, abort it and continue because you can do it again, I mean, you know. But ni ile umekaa chini ukaangalia pros and cons, ukaangalia negatives and positives, ukaandika hiyo list na ukaona, I mean, aside from your parents hating on you, that's wa mtoi ukuja hiyo story inaisha, but wewe unajijua mentally completely zina pia financially, yes, najua lazima ukuwe there's no time utaikuwa ready for a baby, there's no time money will ever be enough, but pia unaangalia enyewe pahali uko, as in hata ukisema ni kutry haita make, as in haita make complete.
Na positives. Exactly. Yeah.
So like, what is your take? Because lazima pia uangalie udem vile like kama unaona ata make.
So
KgillRadio, your audio space.
unajua kitu moja unasema, mi najaribu kwenda na wewe lakini unaniacha mahali. Ni hiyo part ya conscious. Ni kama unaongelea conscious ya msee na state yenye ako ndani sasa at a particular time ako na ball.
Yeah.
So let's talk about, let me just ask you a question right away.
Uh-huh.
What are some of the things you think are so hard when you become a parent?
I think inaitwaje, being able, no, not even a praise, to give that child unconditional love when wewe mwenyewe maybe you're not even 30% in love with yourself.
To raise up raising.
You know, you cannot give when you don't have any.
Exactly.
So you do not want that child to ever feel, unajua unaangalia utaki kuwaileta msee kwa hii dunia a feel for one second that my parent hates me. Of course kuna zile za mtapigana, those are normal, but unajua slowly by slowly you can easily tell. Maze nasomanga tweets huko Twitter, and there's a woman who said, "My kid is now turning 9. Nilipata niko na ball yake 6 months, hakujua what to do. She didn't want that baby, na mpaka wa leo ameshindwa kupenda huyo mtoi completely, like 9 years, 8 years down the line." And she hates the fact that her kid has to live through that.
You get?
I get. Me, I'll push for responsibility.
Yeah. You will.
I will always push for responsibility. There's no way whatsoever your mind state, depression. Okay, you wanna die, die. You understand? But the moment you decide, we have always to be responsible of our acts. Lazima tukue responsible of our act. Una get?
Yeah.
So hata kama utakuwa depressed, kama utadedi ama utadu shit fulani, acha nikushow tu mi personally yenyewe, mi nda stand for abortion nazi. Umeget?
Abortion Z.
Ah, siwezi kubali kitu kayo because ni decision uli make wewe mwenyewe.
Yeah.
Right now when you go to have sex, you always count your safe days. You get, as in the information is all over.
It's all over.
You understand?
Yeah.
So any day, anytime, me I'll not stand with that. Sijui ati your state where you're in, sijui you don't have money, sijui omera bwana, sijui you don't have your mind correct, sijui your blood is running. Period. Hakuna kitu kaa hiyo, you understand? Me personally, any day, anytime, siwezi kusupport at any angle.
So let's put it in this situation. You're dating someone. She accidentally falls pregnant. Yeye anataka. This is what she wants to do. You don't want. But you know it's her body anyway. Hakuna kitu utafanya.
Yeah, sure.
Aka decide kwenda chini ya there's nothing you will do. At that situation, mkikaa chini mko na hiyo discussion, na yeye aseme she's going on with it with or without your permission, utahandle hiyo story aje?
Eh, hiyo ni ngori. Hiyo ni ngori as in si understand.
Because you know these are things that happen.
Exactly. So in first case in my position, kwanza nitakuwa disappointed of course. Nitakuwa disappointed because mi niko sure by the time atanishow, ndakuwa nishamconvince venye tunaweza jaribu venye tunaweza kufind a solution out of it. Solution na mi solution yangu ni kukeep. Umeget? But so ukigo ahead na uitoe, hey, unaanza kutupoteza. You understand? As in kuna guilt. Okay, do you believe in abortion can make you to be barren for life?
No.
You don't believe in that?
With the science of these days, no.
No, you cannot become barren for life. With the science of these days, yes, I'll challenge you. It needs a lot of money to fight science.
Yeah.
So maybe that could be the only kid you had in your womb.
That's true. That's a possibility.
You understand? And then, okay, another way is how did you do the abortion? Did you use the safe way or the cheap way?
Yeah.
You understand?
Obviously, you know, you advocate for the safe way. You know, like maybe ni mse amepiga research yake akisema, this is what I'm doing. Was so. But you see, na get that is what you stand for. Do you think mnaweza patana katikati?
Of course, ikisha, cause moja mimi najonga kwa life, ikisha happen, isha happen. So issue ni how do we move forward? You understand?
Yeah.
How do we move forward? Personally, mimi sitakubali kwenda na wewe, but wewe ushaenda, so how do we move forward? Ume understand? So the moving forward is whereby nitakaa chini nijiambie by the isha happen. Umeget? Hakuna kitu naweza fanya.
Yeah.
Alafu kitu kingine pia itaniuma lakini haitaniuma sana. Ni ile ya mimi ndo nilikuwa responsible.
For that child.
Umeunderstand? Mimi ndo nilikuwa responsible.
Yeah.
Na hiyo pia itaonyesha kitu moja, huyo dem hakuwa in for the responsibility of love.
You know, you can actually love someone lakini commitments zingine kama marriage na mtu yeye uko ready.
Hiyo si marriage. Hiyo si marriage.
Yes, nasema unaweza penda msee na unataka kuwa na msee for the long run, lakini pali mko at that particular time mtoi hako kwa kitu mnadai.
But si buda yake ashakushow hata ng'ang'ana venye anaweza.
Yeah.
Ah, si buda yake ashakupromise anaweza ng'ang'ana venye anaweza.
Yeah.
So mi na feel tu hiyo kitu ni venye of course kwanza mi nakuwa disappointed. Mi nikionga disappointed mi unyamaza sana kwa sababu bro, ushani waste, ushani boo. Ume understand? Yeah, but juu kama mimi mwenyewe nimekwambia nda stand for it. So meza tu kiburi yako, meza depression yako. Kama unataka kujinyonga ndakutafutia kamba, of course, but just sit down and relax. You understand? Because ukifreak out unaanza kufanya vitu zenye ni mbaya at the end of the day. Na kitu moja acha nikwambie, wewe believe kwa God sana.
Me will believe in God. Yeah.
What goes around comes back around. Any day, anytime. Yeah. So leo utatoto na wewe ni G, unatembea huko bado unaenda sherehe Blackies, Gemini. Unaona uko sawa. You understand?
Yeah.
Mtu mwenye anatoa ball line kitu sure ni mtu tu wa sherehe. For real. Ni mtu tu wa sherehe. Ni mtu tu wa sherehe.
Wow.
Hiyo ni ukweli. Huwezi niambia ati mental state. Of course, mental state ni ile time umepima na umepata results. Umeget?
Yeah.
But look forward. Umeunderstand? Ukipata ball sai for example, wewe, si ndio? Utapata mtoi, after umepata mtoi, of course life yako itarudi nyuma na 5000 steps.
Yeah.
Itakutoa kwa game completely.
Yeah.
But imagine ukirudi sasa hivi utakuwa much more better. Utakuwa much more, ndakushoaje, utakuwa much more strong, utakuwa na make decisions ziko right kwa sababu ushakanyaga maji.
Ushaenda huko, so yeah.
Wewe umeget? So tuache kudanganyia mental state na tuache kusema tu tunapenda sherehe. Umeget? Alafu tunadanganyia vitu kama depression or shit. Umeget?
But mimi kenye na get that is where you stand, but mimi naelewa Na nime have easy conversations with women who are both married now, kona like three other kids, and people who are not.
So,
It is actually a thing. When honestly unaangalia unaona hii si kitu unaweza toboa.
So watu wanaweza kuwa kwa marriage na wako have abortion.
Yeah, it happens so many times. That's why you see women going to tie their tubes after the third baby. Before utie tubes zako, the doctor has to make sure 100% hutaki stories za mtoi tena, because kui reverse, especially in Kenya, it's very hard.
So,
So women, ndio usipate hiyo point ya kuabort, women actually go and tie their tubes.
Kwa hiyo situation una make sense. Kwa hiyo situation una make sense. Ume understand? Mimi naongelea hii situation ya watoto wa 18 years mpaka 23. Hiyo ndio siwezi kusupport. Kula kiburi yako. Umeget? But in the extent of uko na watoto watatu, wanne bado anakam, anakuja kudu. Kenya ishajaa, kazi zimeisha. Hustler Fund imetoka juzi na sahi hakuna. Ume understand? So as I'll go back to the situation when you were in. You know when people are like 30 to 35 and they decide to do an abortion.
You're in. Okay, that, yeah.
Hii ni kitu wamekaa chini wakachapiana kiubude. Umeget? Lakini sasa wewe umejiget tuko the wrong side. Ume understand? You have, and every day I'll say, no matter who you are, you have to be responsible for your actions.
All right.
Yeah, ndio tuanze kukuwa watu wa better. Juu kama sasa unajua mimba inaweza kushikanisha, au utaenda kuitafuta.
Okay.
Na kama utaenda kuitafuta, utatumia njia tofauti.
Yeah.
Na kuna styles nyingi za kuavoid hiyo ball.
Yeah, kuna steps mob.
Sana.
I mean, there's so many, including one that I personally have myself, the 5-year implant. So just to make sure it doesn't happen. So, I mean, information is out there for people to protect themselves. Na mi husema, I mean, mistakes happen, this and this and that. Mimi, I'll still stand for it. Mimi, I'm very pro-choice. Mimi, I believe you do whatever it is you feel, but isikue kitu yenye unafanya tu because everyone else is doing or because it's a cool thing to do.
Feel.
Sit, analyze, think, consult, pray on, okay, semi pray, but hey, hapo, see, of course we know what the answer is there, but ni ile tu unaangalia yes and no's, pros and cons and all that, and make wiser decisions. But unajua, the thing I am impressed about you is that wewe umesema unaweza step up.
Yeah, you have to always step up.
There are so many men, again, the reason why some of those women wangetaka kuweka, unajua kuna mademu wanaweza taka kuweka hizo ball, lakini hiyo support hawana.
Exactly. Hawana.
Hawana, umse anamruka ni kama mjui.
Acha
You see? So uko tu zile za mtu yeye kama itakuaje, nitahandle hii process, medicine, consultations, and oh, you need all the help you can get, right? Which is not a lie.
Yeah, exactly.
But si kila mjamani ka wewe. That's the thing.
Hiyo ni kweli. Nilikuwa nataka nikuulize kitu moja. Wewe uko na mjamaa?
Zi, yeah.
Walai, baridi na kupiga kango miti za ngoma.
Nini si, hizo ni vitu sitaki on my 20s.
So, in your 20s, you want to party the amapiano shit.
I don't want stress. I just want stress, sitaki stress.
So, there's a difference between love and relationship.
Uh-huh. Yeah.
There's a very big difference.
Mm-hmm.
So the difference between love and relationship, love is just because people make, as in, if you make me feel horny, I make you feel horny, we shall fall in love.
Mm.
You understand? People are just in love because they make each other feel horny. Or yeah, exactly.
Seriously, that's what it's been reduced to these days, yeah.
That is love for you understand?
Ukitoa sex hakunanga kitu wenyewe.
Yeah. But if you build your love under friendship, you understand?
Yeah. Yes.
You understand your girlfriend is not your sex mate.
Mm, mm.
Your girlfriend is someone you can talk to, you can share, you can build, you can do all my stuff.
A partner. A partner. Yeah.
Such a thing is ni kitu ndogo sana.
Yeah, that's true.
Because at the end of the day, even if me will not marry you, for real, any day, anytime, I'll facilitate the baby.
Mm, that's true.
Yeah, because nimekuingiza real time, najua nimeaffect life yako for 9 months, not for 9 months, one year.
Mm. Nine and the rest of your life.
Yeah, you understand? For that, najua nimekuingiza kwa pyros zako juu nafaa utafute paragraph ya kwenda kuji-explain.
Mm. Eh.
Najua nimefanya hizo vitu zote. So responsibility ndio kitu tu inafanya wase wana avoid. Umeget?
Mm.
Ukipata ball sign maze uko na job yako uko fiti, acha tu nikushow kweli.
Mm.
Hata utaitoa.
Yeah, that's true.
Umeget?
That's true.
But sasa unapata ni the other way round. Watu wamesota.
Mm.
Huh?
Wamesota vibaya sana.
Watu wala form, watu wala plan.
Eh.
Sasa hao ndo wako east Left, right, wakitafuta hiyo shughuli.
Yeah. Yeah.
Yeah, so any day, anytime, I won't support that shit.
Yeah.
I'll say no every day.
Mimi I think nimebambika juu umesema we ni msi mwenye unaweza step up responsibility, but I think you really need to talk to your fellow boy shires because where the stories are out here are insane.
Ah, lazima.
Ziko insane. So una get to de, kuna dem hata ashaini show yeye why she decided to do it is because alikuwa anajua tu reaction ya huyu msee itakuwaje, na it ended up being actually even worse. So she just knew hii si mzigo anataka kuendelea na. Not every man thinks like you. Not every man anataka ku step up ka wewe. And congratulations if you're such a guy. We need so many of you in this life.
I need honors and jingle bells.
Yes? And do a... Can I cuss? Can I cuss, director? Can I cuss? Can do a fucking TED talk and teach men how to behave.
It's easy.
Yeah.
Yeah, it's easy.
Yeah.
Also, I'll ask for girls to step up. You understand?
Yeah.
Give me a reason to fight for you when you're pregnant.
Mm.
Give me a reason to make me say I'll be there for you when you're fucking pregnant.
Yeah.
You get? Give me a reason. The reason comes before you become pregnant.
Mm. Yeah.
Before you become pregnant, I can see some things, I can study, I can learn. For real. The same reason you guys say, like, as in men are just there to hit it and move, but you can give someone a reason to hit it, move, and come back.
Mm. Yeah, that's true.
You understand? So also give your partners, your friends, reasons to stand for you.
Mm. Let's say to trust you, to stand for you.
You understand? To stand for you. Kama naona wewe nikiweza kukeep na hii ball bado unaweza niingisha miti. Ah, wewe pia mimi sijui hiyo ball ni ya nani. Yeah.
Anyway, thank you so much. That was the end of our first session. Of course, we were talking about pro-choice and pro-life from a man's perspective. Very interesting. Our guest does not believe in pro-choice unless it is very necessary, but he is very pro-life. Step up, like he said, step up and raise that child kwa mjanja. Thank you. This has been KgillRadio, and I've been your host, Lisa Gitu, joined together by the one and only
Pin popping pop, aka mtoto wa binti, aka mjukuu wa Christine, straight out of Los Langalas.
KgillRadio, your audio space.